Tumeona meli, tumeona daraja. Miundombinu yote hii ikikamilika itarahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa na inaweza kuifanya Mwanza kuwa ni eneo la kimkakati, kibiashara na kistratejia kwa ukanda wa maziwa makuu. Kwa kweli naomba tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Kwa gharama za kawaida nilizozisikia kwa daraja lile zinafika bilioni 715. Kwa meli ile tumeambiwa karibia milioni za Kimarekani 49, bila kuitaja SGR. Kwa kweli ni kazi kubwa. Ni viongozi tunapaswa kuwatia moyo angalau kwa appreciate. Na sisi tumeitumia nafasi hiyo kuwatangazia Warundi kinachofanywa Tanzania. Wale Watanzania wa hapa au wale Wasukuma wa Sengerema wanaweza kawa wamezoea kila siku wanaona panatinduliwa kunaweka hivi. Kwa hiyo wasione ni jambo jipya au la kujivunia. Sisi tuliotoka mbali kwa kweli tumefarijika. Tunasema Mheshimiwa Rais, hongera sana kwa kazi anayofanya na tunapaswa kumtia nguvu. Lakini pia tusingeweza kuja kama Mheshimiwa Rais hajaimarisha mahusiano yaliyopo kati ya Burundi na Tanzania. Tunamshukuru pia Rais Evariste Ndayishimiye. Yeye anasema anamuita Rais Samia dada na Rais Samia anamuita Rais Evariste Ndayishimiye kaka. Ule undugu ndio umesababisha na sisi hao vijana waweze kufika hapa. Ziara hii inaweza kuwa ni ya Kiswahili, lakini ziara hii inaweza pia kuwa ni ya kuandaa wanadiplomasia wajao watakaoendeleza na kuimarisha mahusiano mazuri ya kindugu yaliyopo kati ya Tanzania na Burundi. Hawa sasa watakwenda kuwa mabalozi na hawa wataleta watu wengi zaidi, au tuwaite wavuvi. Watakuwa wavuvi na waenda kuvua wengi zaidi wakuja kushiriki kwenye mashindano ya Kiswahili.
Wito wetu kwa vijana kama nyie, mnasema nyie ni kizazi kipya, mnataka mabadiliko, lakini madhara pia ya mabadiliko yanairudisha nchi nyuma kwa hatua nyingi zaidi. Kwa hiyo ni lazima tujenge utaratibu wa kuthamini amani. Kwa hivyo sisi wa Tanzania kupitia ubalozi wetu tutaendelea kuimarisha mahusiano yetu na nchi ya Burundi, na Kiswahili kitaendelea kuwa silaha yetu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kiingereza, Kifaransa, Kireno, zile ni lugha za kukopa, lakini lugha yetu sisi wana Afrika Mashariki ni lugha ya Kiswahili. Usidanganywe na mtu kwamba lugha ya Kiswahili haiwezi kufiti misamiati ya kisayansi. Sio kweli. Hata Wachina wanafanya sayansi na teknolojia na hawatumii lugha za kigeni, wanatumia lugha zao. Kwa hiyo Kiswahili kina uwezo wa kukua, kikazaliwa, kikaendelezwa, kikakua na kikaweza kufit in katika nyanja mbalimbali hata za teknolojia.
Kuhusu meli mimi nimejifunza mengi sana kwa sababu ni mara ya kwanza nimeona meli kwanza. Tumeona vitu vingi sana, wametuambia, wametuonyesha faida ya hii meli na wametuonyesha na sehemu nyingi sana na gisi hii meli itatumika. Tumeona vyuma vingi sana na mimi kabisa nimeshtuka sana.
Niliweza kujifunza kitu kikubwa ambacho ni kikubwa zaidi hapa ni kwa kuwa kuna mambo ambayo ni makubwa tunaweza kuwa tunaona tu kwenye television na kuona kuwa yako tu Marekani au mahala pengine ambapo sio hapa Afrika. Na niliona kuna mitambo tofauti tofauti ambayo sikuwa najua kuwa hapa Afrika yapo, haswa hapa Tanzania. Niliona mahala ambapo watu wanaweza wakazima hata umeme au pakitokea tatizo lolote wanaweza wakaja kama hapa kwenye ground na wakawakusanyia hapa na kuwaokoa kwenye boti tofauti tofauti kama ile boti waliotufunza ya kuokolea watu. Ni kitu ambacho niliweza kujifunza, nikaweza kuona kuwa kumbe nasi tunaweza tukaweza, hata kama tuko Warundi tunaweza tafuta hiyo elimu na kuweza kukuza hata nchi yetu, na nchi yetu ya Burundi ikaweza kuwa na meli, na sisi wenyewe ndio ambao tutaweza kuwa Wasaidizi na kuwaunga mkono kama jinsi walivyotuambia kuwa sisi ndio balozi wasaidizi.